Naitwa Rashidi Omari,
Shabiki wa timu gani?
mshabiki wa Yanga.
Yanga. Jana mmeweza kumtangaza afisa habari Ali Kamwe, nyewe wana Yanga mmempokeaje?
Tumempokea vizuri. Na tumempokea vizuri na nadhani atakuja kufanya vizuri kutokana na kazi yake aliyoletea.
Taarifa ambazo mashabiki wenzako wanasema kwamba labda huenda yuko katika upande wa pili wa tani. Nyewe kama wana Yanga, wewe unazowaambia nini sasa mashabiki wenzako?
Haya maneno ya watu, kila mtu ana lake, lakini sio swala la ukweli. Yanga wenyewe wameona yule ni mshabiki wa Jangwani na washamkubali wenyewe, wanaamini hilo ni mtu wao.
Wewe mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali sana?
Tukisema mchezaji wa Yanga nimkubali mimi ni Fiston Mayele. Fiston Mayele, kuna Ziki, kuna Bangala, kuna Aucho, kuna huyu nani Moroko. Hao ni makubali na Faisal Salum mtoto.
Sawa, sasa ukipata fursa ya kuweza kuwapatia zawadi utawapatia zawadi gani?
Kifupi kizawadi sina kwa kuwapatia. Ile ningekuwa na zawadi ningewapatia zawadi hata pesa.
Ukipata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, we kama mshabiki wa Yanga ungezungumza nini?
Nazungumza kukutana na Simba ni kuwapiga tu kwa sababu na wanajeuri sana hawa watu. Na ndio maana tukikutana na hawa bora tukose hata ubingwa wa Afrika, lakini tukikutana na Simba lazima tumkalishe. Na wanajua hilo. Bora tukose ubingwa wa Afrika, lakini nikikutana na Simba lazima nimpige.
Kwa tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale kuwapiga Simba, tabu yao ni iko pale pale. Na bado tunasubiri, yani naona kama mwakani mechi yetu ya tarehe 23 sina Simba.
Lakini nao wamesajili.
Kwani mwaka hajasajili? Walishinda kule mechi ya kirafiki wakashinda mbili, wakasema wako Misri huko tuko wapi? Eh bwana, hivi kazi mnayo? Si walirudi? Tukamwambia nchi tuko Kigamboni, mtarudi tu. Walivyorudi sio tulivyofanya. Tumepiga mbili. Tukachukua ubingwa ngao ya jamii.
Sawa, kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, nyewe wana Yanga mmejipangaje sasa kwenda kuanikiza ushindi?
Tunawapiga tu wale watoto wadogo sana wale. Tunawapiga. Tunamaliza mechi nyumbani. Tunamaliza mechi nyumbani. Wanakufa 4-5.
Kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema kwamba wanakufa 4-5?
Kwa hiyo huoni kazi ya Mayele na Ziki pale uwanjani? Uiangalie. Kazi yao nadhani mnaiona, Tanzania wote wanaona. Wanapopata tabu watu. Huyo Simba ndo aongeleki kabisa akikutana na Yanga, anapigwa tu.
Lakini wao wana kocha Ibenge ambao wanajua vizuri kina Fiston Mayele.
Hata huyo Ibenge anamjua vizuri Nabi.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.